Hakujua wapi aiweke sura yake. Nuru, furaha vikasiginwa kabisa na watesi wake. Ubakaji na ulawiti vikavuruga kabisa haiba yake.
Kuna baadhi ya polisi wengine wakawa wanasema, nyie wanawake mnaofanyiwa matendo hayo mnakuwa mnataka tu. Sina heshima tena kwa watu. Mimi ndo nimefanyiwa vitendo viovu, lakini mimi ndo nakuwa naonekana mbaya kwa kutetea haki yangu.
Si majirani wala wale waliotegemewa kurudisha haki, utu na hadhi yake. Alinusurika kujikatisha uhai mara mbili kabla ya kuokolewa, lakini ni wapi sasa wangekimbilia?
Yaani tulizipata changamoto nyingi sana, kusumbuliwa na majirani, kusumbuliwa na mapolisi. Mapolisi walituzalilisha sana sana na sana na sana. Tulionekana kama sie ni wakosaji, kama sie ni watu wabaya, tumeenda kumshtaki, kwa nini hatukukaa tukayazungumza tu yakaisha.
Maumivu juu ya maumivu katika hatma ya kesi hizi.
Kwa sababu mtu kumpa mfano 400,000 ukamwambia au 500,000 ukamwambia hii ni fidia ya maumivu uliyopata, wakati kakuondolea utu wako, kakuondolea ile thamani ya maisha yako yote.
Elimu iendelee kutolewa, wakiwemo maaskari wetu, kwa maana ya maaskari ambao wako chini ya Jamhuri ya Muungano na askari ambao wako chini ya Serikali ya Mapinduzi, tunaita vikosi. Hawa wapewe taaluma ya udhalilishaji, wafahamu masuala ya haki za binadamu na haki za watoto.
Karibu katika makala hii maalum tutazame kisa cha binti aliyekuwa na ndoto za kuwa mwanajeshi na sasa baada ya madhila anaamua kubadilisha malengo, akitaka kusomea uwakili asaidie jamii yake mahakamani. Mimi ni Harith Jahali, karibu. Kwa jina lisilo halisi ili kulinda utu wake, msichana Sharifa Saidi Ali, mkazi wa Unguja Zanzibar, anasema hatoisahau siku aliyotoka matembezi katika siku ya Eid pale alipovamiwa na watu anawafahamu kabisa walioshirikiana kumbaka na hata kumwingilia kinyume na maumbile akiwa kidato cha pili, tena akiwa na umri wa miaka 17 mwaka 2020.
Nakumbuka ilikuwa sikukuu ya mfunguo mosi saa 2 usiku, nilikuwa narudi zangu sikukuu na ndugu zangu. Kufika njiani kuna wanaume wawili na wanawake wawili. Wanaume wakanipiga huku upande wa nyuma nikaanguka. Nilikuwa na wadogo zangu. Wadogo zangu wengine wakakimbia, mmoja ndo nikabaki naye, alikuwa mdogo. Kanipiga kizunguzungu pale nilivyoanguka. Mwanamke mmoja huyo nakaa naye jirani akanikamata mikono, na yule mwanaume mwingine wakanivua nguo wakaniingilia. Baba akaja pale akanichukua, nilikuwa rafu rafu na nguo nyingine ilikuwa sina, wakanichukua wakanileta mpaka nyumbani. Nguvu sina, nilikuwa naumia, alafu nilikuwa na damu. Kwa nikaenda chooni nikajisafishe, kama mama ananiuliza maswali kilichonikuta nini sasa. Siwezi kujibu. Asubuhi mama akanipeleka kwa sheha, alivyonipeleka kwa sheha kwa akaenda akafungua mashtaka polisi, tukapewa Pepsi, tukaenda zetu Mnazi Mmoja. Tulivyoenda zetu Mnazi Mmoja, majibu yakatoka kuwa nilifanywa vitendo vya udhalilishaji, kuingiliwa kinyume na maumbile, alafu nikabakwa pia.
Sharifa anasema mambo yalikuwa magumu mno, kuanzia majirani, shuleni na hata katika vyombo vya sheria.
Kuna kipindi kikafika hata kule polisi, kuna baadhi ya polisi wengine wakawa wanasema, nyie wanawake mnaofanyiwa matendo hayo mnakuwa mnataka tu, kwa hiyo haina haja hata kuendelea na kesi. Ndo mama akawa kwenye kuhangaika akapata kitengo hicho kinachoitwa kitengo cha Zafela. Tunachukuliwa kwenye semina mbalimbali za kusomeshwa, kupewa moyo. Nikaanza kuelekezwa kuwa nisikate tamaa, nipambane, nisome, ingawa nilivunjika moyo.
Akawa ananisema vibaya, akawa ananiona mimi ni muhuni, wakati mimi ndio niliokuwa nimekosewa. Mimi ndo alikuwa amenifanyia vitendo vya udhalilishaji, ukatili ambavyo vimefanya niondolewe heshima. Sina heshima tena kwa watu. Mimi ndo nimefanyiwa vitendo viovu, lakini mimi ndo nilikuwa naonekana mbaya kwa kutetea haki yangu. Nilikuwa mimi najiona ni mdhaifu sana, lakini nikienda kule kuna wengine wadogo kabisa tofauti na mimi wamefanyiwa vile vitendo, ni wadogo kabisa.
Mama wa Sharifa kwa jina lisilo halisi Bi Zainab Hussein Abdullah anasema jamii iliwazonga, kwa nini wapeleke kesi polisi?
Yaani tulizipata changamoto nyingi sana, kusumbuliwa na majirani, kusumbuliwa na mapolisi. Mapolisi walituzalilisha sana sana na sana na sana. Tulikuwa ni kama wakosaji. Baada sie wakoswaji, tulionekana kama sie ni wakosaji, kama sie ni watu wabaya, tumeenda kumshtaki, kwa nini hatukukaa tukayazungumza tu yakaisha. Walitusema sana majirani. Tulizalilishwa sana, lakini hatukuvunjika moyo, tulipambana tu mpaka tukafikia hatua ya mwanangu kuendelea na masomo. Na polisi walituzalilisha kusema kweli. Walituzalilisha sana, lakini hatukuvunjika moyo, tulipambana tu mpaka tukafikia hatua haki ikapatikana. Japo kama si vile tulivyotarajia, lakini ilipatikana haki na midomo ikakatika. Kwa hiyo naiomba serikali iangalie sana kutokana na haya mambo ya udhalilishaji, hususan tukiwa sie wanawake tunadhalilishwa sana na hatuna kimbilio. Tunategemea kama kimbilio letu ndo hao wanaotulinda watatusaidia, na hao hao wanaotulinda ndo hao hao wanaozidi kutufanyia udhalilishaji. Kwa hiyo naiomba serikali akiwemo na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alitizame kwa jicho la huruma hili swala la udhalilishaji. Wanawake tunaumizwa sana.
Mjomba wa Sharifa naye kwa jina lisilo halisi Hamad Hussein Abdullah anasema hukumu ya kesi ya binti wao iliwanyong'onyeza.
Moja katika jambo ambalo lilituvunja moyo ni kwamba hakupata haki ambayo inaonekana ya kutosheleza, kwa sababu haki ya mtendewa kosa mara nyingi hupendelea yule aliyemtendea kosa na yeye adhibiwe adhabu angalau ambayo itakaribiana na yale maumivu aliyoyapata. Lakini kilichotokea, alitoa fidia kwa ajili ya vitendo alivyomfanyia. Sifikiri kwamba kuna fidia ambayo inaweza ikafikia hatua ya kulipa wanadamu. Hakuna kitu kama hicho. Wanadamu wako mtu akiuondoa ndio umeondoka. Kwa hiyo kwa vyombo vya sheria viliangalie sana swala hili, kwa sababu litawapelekea wazazi pamoja na watoto kupata haki ambayo inatarajiwa, sio ile haki ambayo wakati mwingine inamuongezea maumivu. Kwa sababu mtu kumpa mfano 400,000 ukamwambia au 500,000 ukamwambia hii ni fidia ya maumivu uliyopata, wakati kakuondolea utu wako, kakuondolea ile thamani ya maisha yako yote, kakuondolea hata ile tabasamu ya moyo wako. Huna tabasamu tena we katika maisha yako takriban yote, hata vizazi vyako hujui utavieleza nini hapo mbele. Lakini mwisho wa siku wewe unakuja kupewa 400,000, 500,000, haisaidii chochote kusema kweli. Kwa wazazi, uvumilivu ni kitu bora na kutokukata tamaa unapopata shida kama hizi. Mara nyingi unatakiwa upambane, wala usiwalaumu sana watoto, kwa sababu unapowalaumu ina maana unaongezea maumivu. Kwa hiyo ushirikiane nao ili waweze kuhakikisha kwamba haki inapatikana na mtoto anakuwa huru na anaweza kuendelea na maisha yake kama kawaida. Na kwa watoto wenyewe wajihadhari na safari zao na mienendo yao, kwa sababu kuna vijana wengi ambao wakati mwingine hawajali kuhusu maisha ya watu wengine. Kwa hiyo wajihadhari tu na wawe waangalifu kwa kila wanalolifanya. Huo ndio ushauri wangu. Ni zile stress ambazo wanazipata kama ninavyokueleza mpaka wakati huu sasa hivi sasa Unaweza ukakaa hapa siku moja ikiwa mambo yake kidogo hayakuwa yale uchangamfu mkubwa sana, basi huwa anaweza akalia tu, au pengine ikamtokea hali fulani ambayo unaiona si ya kawaida. Kwa hiyo na siku hiyo watu walimuumiza kwa kiwango fulani, akaona hana haja tena ya kuishi, badala yake ni kwenda kutafuta nini aondoke. Lakini bahati nzuri ndugu zake wakamuona hapa na wakamuokoa. Kwa hiyo tokea wakati huo tuliendelea kuzungumza naye kwa lugha nzuri, kumtaka apambane, ayasahau haya, na mara nyingi tukimwona yuko peke yake, yuko katika mazingira ambayo hayaridhishi, tunajitahidi kuwa naye karibu, na kwa sababu ni mtu ambaye anafanya mazoezi sana, akitoka shule anakwenda zake mazoezi, akirudi mazoezi yuko nyumbani. Kwa hiyo ule muda wa kukaa peke yake kidogo unapungua na mambo mengine yanaendelea hivyo hivyo.
Kwa mujibu wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali katika visiwa vya Zanzibar, jumla ya matukio 125 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa katika mwezi Machi mwaka 2024, ambapo waathirika walikuwa 125. Waathirika wengi walikuwa ni watoto, sawa na asilimia 81.6, wanawake wakiwa ni asilimia 13.6, wanaume wakiwa ni asilimia 4.8. Miongoni mwa watoto waathirika, wasichana walikuwa 84, sawa na asilimia 82.4, na wavulana walikuwa 18, ambao ni sawa na asilimia 17.6. Bwana Saidi Suleiman Ali kutoka Jukwaa la Haki za Watoto Zanzibar anasema matukio ya ukatili wa kingono kwa watoto visiwani humo yamekuwa yakiripotiwa karibu kila kukicha.
Asante. Jina langu ni Said Suleiman Ali. Natokea Jukwaa la Haki za Watoto Zanzibar, ZCRF. Kwa upande wa Zanzibar, haki ambazo zinavunjwa sana na ambazo tunaziona katika mijadala, tunaziona katika nyaraka mbalimbali, document, kwanza ni udhalilishaji ule wa kujamiana, kwa maana ya kuwabaka watoto. Huu ni mkubwa kwa kiwango fulani na umeonekana takriban katika vyombo vyetu vya habari, haimalizi siku moja au mbili, waandishi wa habari wanatoa taarifa mbalimbali ya ukatili kama huu. Jambo la kwanza, taaluma izidi kutolewa, kwa sababu wapo mmoja mmoja ambao bado wanaficha ficha hizi taarifa na hawana utayari. Kwa hiyo tunavyotaka kuwe na zero iwe, yani hakuna kabisa ni udhalilishaji. Kwa hiyo elimu iendelee kutolewa, wakiwemo maaskari wetu, kwa maana ya maaskari ambao wako chini ya Jamhuri ya Muungano na askari ambao wako chini ya Serikali ya Mapinduzi, tunaita vikosi. Hawa wapewe taaluma ya udhalilishaji, wafahamu masuala ya haki za binadamu na haki za watoto. Tunaamini na huku nako kasi tulioianza kwa raia ambao sasa wametuelewa vya kutosha, ikapelekwa na kwa watumishi wa umma, basi swala hili linaweza likamaliza na ikawa ni historia tu kusema kweli.
Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar, ZAFELA, inauona udhalilishaji wa kingono kuwa ni jambo pana na linalochangiwa na changamoto kadhaa zikiwemo rushwa na kupoteza ama kuharibu ushahidi.
Jina langu naitwa Timeasa Hamis, ni mwanasheria wa Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA, lakini pia ni wakili wa kujitegemea. Kwanza mashirikiano madogo na baadhi ya taasisi katika kufuatilia hizo kesi za masuala ya udhalilishaji. Kwa mfano, unaweza ukaenda polisi, pengine ukawa upate mashirikiano, unaenda kufuatilia hiyo kesi, ukawa upate mashirikiano mazuri kutaka kujua mwendelezo wa ile kesi imekuwaje au imefikia hatua gani. Kwa hiyo tunakosa mashirikiano. Lakini lingine ni matatizo ya rushwa pia kwa baadhi ya vituo vya polisi. Kesi nyingine zinakuwa zinavurugwa vuruga, yani unakuwa hujui zimeendaendaje, na unaona sasa hapa kuna mazingira ya rushwa. Lakini mbali na hivyo, kuna changamoto nyingine katika masuala upande wa ushahidi. Inawezekana ushahidi kwa mtoto mwenyewe, inawezekana ushahidi kwa wale watu ambao wanamzunguka yule mtoto. Wameshajua huwa ameshafanywa udhalilishaji, kutoa ushirikiano mahakamani katika masuala ya ushahidi pia nako kuna changamoto. Na hata kwa mtoto mwenyewe pia. Lakini mbali na changamoto hizo katika upande wa ushahidi, changamoto zingine ziko baada ya kesi kumalizika.
Mtoto anapata relief gani? Mhusika tayari ameshafungwa, lakini mtoto yuko vile vile, hakuna remedy yoyote ambayo anaipata yule mtoto baada ya yeye kwamba tayari ameshafanyiwa udhalilishaji. Inawezekana yeye mtoto mwenyewe au familia yake, kwa sababu wale kiutaratibu wanatakiwa wapatiwe ushauri nasihi, wafanyiwe zile tiba za kisaikolojia ili kumrudisha yule mtoto katika ile position yake, arudi awe kama watoto wengine. Lakini tunakuta baada ya kusha kumalizika ile kesi hakuna kinachoendelea. Na wakati mwingine inawezekana hata yale matibabu changamoto kwake kuyapata. Kwa mfano kuna kesi, kuna mtoto wa kike alibakwa kisha nakalawitiwa. Tukaenda ile kesi, kaenda mahakamani, mtuhumiwa akatiwa hatiani, lakini mwisho wa siku ile mtoto ikawa hakupata matibabu. Mamake kila akienda hospitali anapewa Panadol tu, anaambiwa mpe hiyo hiyo. Mwisho inabidi sasa tutumie jitihada binafsi kutafuta daktari amsaidie kuja kumfanyia vipimo ule mtoto, tukakuta kwamba tayari uti wake wa mgongo umeshapata athari. Kwa hata akikaa kinyesi kinamtoka, haja kubwa zinamtoka, yani ni hivyo. Kwa hiyo sasa nini kinafua changamoto pia kwa pia vile vile hata kwenye tukirudi kwenye upande wa ushahidi, mtu anaenda mahakamani, nenda rudi nenda rudi, anaona kuna haja gani mimi ya kwenda kutoa ushahidi, hajui ule umuhimu. Kwa hiyo tuna changamoto nyingine kwamba jamii kubwa au kwa upande mkubwa tuna uhaba au ukosefu wa elimu, licha kwamba tumejitahidi kutoa elimu kwa jamii kwamba inapotokezea masuala ya udhalilishaji tuchukue hatua hizi na hizi, turipoti, tufanye hivi. Tunapambana kila siku kuhakikisha kutoa hizo elimu za masuala ya kupambana na ukatili wa kijinsia, lakini bado jamii imepata uelewa, sio kama haina kabisa kabisa, lakini wengine mtu anajua, lakini ile hajui tu umuhimu wa kile kitu. Lakini pia changamoto nyingine ambayo tunakabiliana nayo ni masuala ya kujuana. Wakati mwingine tunaenda kwenye kesi unakuta huyu jamaa yake au jamaa yake, kwa ile kesi inaendeshwa ndivyo sivyo. Mwisho wa siku unakuta mtu mpaka anakata tamaa, naona kuna faida gani ya mimi kwenda mahakamani, si bora tu nichukulie hatua mikononi mwangu. Lakini pia kuna yale masuala kwamba mtenda aliyofanya yale matukio ya ukatili wa kijinsia pengine ni ndugu, kwa hiyo anaamua tu kuyamaliza wenyewe kifamilia. Kwa changamoto zipo nyingi.
Tunawaambia nini wazazi ambao watoto wao wamekwisha kukumbwa na ukatili wa namna hiyo, hasa wazazi ambao pengine hawajui labda kuripoti ama hawajui cha kufanya au wanauoga?
Sisi tunajitahidi kuambia wazazi kwamba yanapotokea masuala haya ya ukatili wa kijinsia, la kwanza waache muhali, wasinyamaze kimya, waripoti katika vyombo vinavyohusika na yatachukuliwa hatua. Lakini mbali ya kwamba wazazi sasa hivi tunatakiwa tubadilike, tuende na mbinu mpya za kidijitali tofauti na zile za kizamani. Tumetoka kwenye manual tunakwenda kwenye kidijitali. Tuwalee watoto kulingana na hali halisi ilivyo, tuwafahamishe kuna 1 2 3, ili wao watoto wenyewe waweze kujilinda na haya masuala ya ukatili wa yani. Sasa hivi tujikite kwenye malezi. Yani wazazi tumesahau malezi, sisi ni kazi tu, unatoka asubuhi unaingia usiku, huna habari na mtoto wako, hujui anaendaje na kwa hiyo tumejikita sana kwenye kufanya kazi, yani kujitafutia kipato tu, lakini hatushughuliki na masuala ya ambayo yanawakuta watoto katika na mwisho wake ndo athari inakuja kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo elimu tuendelee kutoa, lakini tujitahidi kwenye malezi. Pia tuna sheria nzuri sana. Serikali yetu imejitahidi kwa namna moja au nyingine kuonesha kwamba hili jambo nalichukia na halitakiwi kuwepo. Lakini kidogo kidogo tutafika. Tukiendelea kutoa elimu kwa jamii, basi mwisho ikielimika jamii, basi najua masuala aidha kama hayatopungua basi yataondoka kabisa.
Ni muda mwafaka wa kuvalia njuga ukatili huu kwa kuwanumiza wengi, hasa wachanga wenye ndoto za kufanya makubwa katika jamii na nchi kwa ujumla. Hadi kufikia hapa nafika tamati ya makala hii. Mimi ni Harith Jaha Ali. Hadi wakati ujao.